Gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Elizabeth Michael Lulu na Mange wa Kimambi. Moja ya posti ambayo ameposti Mange wa Kimambi kupitia ukurasa wake huu, ameposti picha mbalimbali za Lulu, kisha akaposti picha ya Hamisa Mobetto na kufunguka mambo mazito na kufichua siri nzito sana inayomuhusu Lulu. Ndio maana unaambiwa Lulu haonekani mjini, ana muda haonekani mjini. Hata ukienda pale dukani kwake huwezi mkuta, utakuta duka limefungwa. Lakini amekuja na kufichua siri hii nzito na kusema kwamba hata ungekuwa wewe ungeenda. Lulu alifumuka pindi tu alipopata mtoto. Mwili ulikuwa kama puto, mbele hapajulikani, nyuma hapajulikani, na huo ufupi sasa. Akasema kwamba jamani, ni kweli imebidi niseme tu, japo haikunipaswa niongelee hii issue ya Lulu. Lulu yuko India, kaenda kufanya surgery ya kutoa tumbo la uzazi na kutengeneza shape katika hospitali inaitwa Vika Super, na ameshafanyiwa, kaenda na shoga yake, sasa hivi anauguza mdonda tu, ila mnaniforce kuongea vitu vingine, mniache jamani. Nyie hamumuoni Hamisa ambavyo alivyonyoka? Oh, nyie hamuoni Hamisa alivyonyoka? Ukimtazama Lulu na Hamisa kuna utofauti mkubwa sana kwenye picha ambazo ameziposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Unaambiwa eti Lulu alikuwa kama puto, alikuwa haeleweki, mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Akiwa anaenda mbele ni kama anarudi nyuma. Haya ni maneno ya Mange Kimambi baada ya kuja kufichua siri hii kwamba Lulu haonekani hapa mjini kwa sababu yupo zake India anafanyiwa surgery. Sasa maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Mange Kimambi kuja kufichua siri hii nzito sana ambayo inaendelea kwa Lulu. Hebu andika maoni yako hapo chini, kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Utakuwa umetisha kinoma noma. Na sisi tutakapoandika maoni tutapita nayo kama tunavyopita nayo haya hapa. Huyu hapa yeye akaja akaandika kwamba jamani, tumbo na unene alitolei kwa surgery, ila ni mazoezi na kula edit nzuri na kufanya na kunywa maji ya kutosha ndio utatoa tumbo. Kupoteza kabisa vitambi, utalitoa tumbo na kupoteza kabisa vitambi au kutoa matumbo. Watanzania, hebu acheni ujinga. What is the point? Leo unafanyiwa surgery alafu baada ya miezi kadhaa tumbo linarudi tena. Linarudi tena. Fanya mazoezi, wacheni uvivu. Naambiwa afanye mazoezi. Surgery sio mchongo. Surgery haiwezi ikatoa tumbo lako. Yaani surgery ni kwamba kwa muda fulani utafanya hivyo, lakini baadaye tumbo tu litarudi. Lakini huyu hapa aongeze na urefu basi. Kama ameamua kufanya surgery, unaambiwa Lulu, hebu fanya kuongeza na urefu, acha tu kufanya surgery. Ongeza na urefu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema, da, nilivyomuoga hata sindano ya Powersafe. Je, kukatwakatwa mwili kwa ajili ya uzuri, it is a big no, no, no kabisa. Nakwambia yeye ni mwoga hata sindano tu ya UTI. Je, kukatakatwa mwili ili kutengeneza shepu na uzuri, yani kwake yeye ni hapana, tena hapana kubwa, hawezi hata kusubutu. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba acha jamani apendeze, kwani hamuoni Hamisa jamani anavyoendelea kumelemeta, anavyoendelea kupendeza, kufuru kuwachukulia mabwana tu hawa watu wafupi. Ndio maana huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana mimi huwa siwakubali mademu wafupi, kwa sababu ukiwa demu mfupi, hata kama ukiwa mzuri kiaje, basi umeshapata kasoro. Unaambiwa huyu mwamba yeye hawakubali mademu wafupi, yani hata kama Lulu watengenezeje shepu, ukishakuwa mfupi tu umeshapata kasoro.
Maneno ya mdau huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sajali jamani, sajali jamani, atakutana na ujumbe wa Esma Platnumz ambao unasema kwamba waliofanya sajali mabwana zao wanalalamika, mabwana zao wanalalamika kinomanoma, wakisema kwamba wanawaona kama majambazi, kwani na yeye anataka aonekane kama jambazi jamani. Oh. Lulu, unataka uonekane kama jambazi, unaulizwa huku na Esma Platnumz, unaulizwa unataka uonekane kama majambazi kama watu wengine ambao wamefanya surgery. Lulu anaongezeka kwenye listi ya watu ambao wamefanya surgery, kuna Mobetso, kuna Aunty Ezekiel, Muna Love, Zari the Boss, Tanasha Donna na wengine wengi tu duniani. Kwa hiyo Lulu anakuwa kwenye listi hiyo, anaongezeka kwenye listi hiyo, anakuwa mmoja wao wa wale watu ambao wametengeneza mashepu au maumbo yao, kutengeneza mwili wao na kuufanya kuwa kwenye muonekano ambao wanataka wao. Wengi wanasema ni kumkosoa Mwenyezi Mungu. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.